Habari zako mtazamaji wa Clouds Digital. Mimi naitwa Favi na leo tumekaa hapa kuweza kuzungumza. Tumeona mengi ambayo yanatokea kati ya vita ya watu wa Hamas kutoka huko Palestina pamoja na Israel. Na tunatamani tujue kwamba hii vita, je, ilianzia wapi, chimbuko lake ni nini, ilitokea wapi? Lakini tunajua kabisa kama vitabu vyetu vya dini vinazungumzia historia za hawa watu wawili, Israel pamoja na Palestina. So nimemtafuta mtumishi wa Mungu mchungaji ambaye tuko naye mahali hapa, na yeye tutaweza kuzungumza naye na atuambie historia nzima ya Israel kuanzia ilipotokea, ilipoanza, walikuwa ni wakina nani na mpaka sasa hivi hapa walipo. Je, vita hii ilitabiriwa na iliongelewa katika Biblia? Karibu tuende pamoja na tutakuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Mchungaji Shemeji Melayeki. Mchungaji, karibu.
Nashukuru sana.
Ni kuita mchungaji, nataka nikuita Apostle Shemeji Melayeki.
Vyote tu ninachunga, ni mtume, nafanya vyote. Yeah.
Karibu sana.
Niita mwalimu pia haina shida. Yeah.
Karibu sana Clouds.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nafurahi kufika Clouds.
Sawa, labda tuingie moja kwa moja katika topic hii ambayo natamani tuizungumzie ya Israel pamoja na Palestina. Kwanza natamani kujua chimbuko la haya watu wawili, nchi hizi mbili ni nini?
Yeah, jambo la kwanza, Israeli na Palestina zipo kwenye Biblia zote, na Waisraeli wenyewe wana asili yao, kwa maana ya tangu mwanzo ukianza kuangalia Biblia inavyozungumzia mwanadamu alivyoumbwa, ikafika pale ambapo tukienda kwa haraka zaidi tukawahi kwa Ibrahimu, alafu Ibrahimu alimzaa Isaka, alafu Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo baadaye ndiye aliitwa Israel. Kwa hiyo unapotaja Israeli unataja watoto wa Yakobo ambao wamezaliwa na Isaka, Isaka ambaye amezaliwa na Ibrahim. Kwa ukirudi chini, hapo chini unakuta Tera, unarudi mpaka Adamu. Kwa hiyo hao ndo Waisraeli ambao baadaye walipelekwa Misri, wakaa kama miaka 430, alafu wakatoka wakaanza kuelekea Kanani, ambapo Kanani ya leo ndo ile tunaita Israel na Palestina walipo leo. Kwa hiyo ndo origin yao. Walikuwa makabila 12 ambao wali watoto 12 wa mzee Yakobo. Yep. Hao ndo Waisraeli.
Na Palestina
Ya Palestina na yenyewe ipo kwenye ukicheck kwenye Mwanzo 10, Palestina imetajwa, lakini haitwi Palestina kusoma kwenye ancient Biblia inavyowaita, kwa sababu Biblia ni kitabu cha zamani sana, inawaita Wafilisti, lakini ukiangalia tafsiri ya Kiingereza inatumia Wapalestina au Ufilisti au Palestina, na yenyewe wana lineage yao waliotokea. Actually na yenyewe unaweza kuwapata kwenye Mwanzo 10, labda nisome kwa haraka. Kwenye Mwanzo 10 utaona walivyotajwa pale kwa dakika chache tu. Nafikiri kuanzia mstari wa 18 hapa imetajwa ni hivi ndio vizazi vya Nuhu, Shemu, Hamu na Yafeti. Walizaliwa watoto wa kiume, wakaelezea baada ya gharika. Baada ya gharika ukifika mstari wa 14 kwenye Mwanzo 10 wanasema na Wapathrusi na Wakasluhi, huko ndiko walikotoka Wafilisti na Wakaftori. Kwa hiyo unaona kuna generation nyingine iliyozaliwa ambao baadaye Wafilisti na Wakaftori walikuwa wanakaa huko. Lakini kuna watu pia wanafikiri ya kwamba jumla ya Waarabu wote wametokea upande wa Esau. Upande wa Esau, Esau sasa unafahamu Yakobo na Esau. Kwa hawa watu ni ndugu. Kwa wengine walielekea upande huu na wengine walielekea upande huu. Kwa waliochukuliwa ni watoto wa Yakobo, sio watoto wa Esau. Esau na yenyewe alikuwa amezaa na akaa upande mwingine, ambao Biblia haiweki uzito mkubwa juu ya Esau. Uzito mkubwa umewekwa kwa ajili ya Yakobo, na kuna sababu kwa nini Biblia imeweka uzito juu ya Yakobo. Yep.
ambayo sababu hiyo ni nini?
Sababu hiyo ni kwamba unaona unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambao Biblia imejikita yenyewe kumweleza Yesu Kristo, imepitia katika uzao wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kwa ukifuata kwenye Mathayo, Marko na Mathayo na Luka wanavotaja ile uzao ambao Yesu Kristo ametokea, unaona wakitrace mpaka kwa Yakobo. Kwa hakuna sehemu ambayo Esau ametajwa kwenye hiyo lineage, kwenye huo ukoo. Kwa hiyo ukipita tu, ukifika tu kwa Ibrahim, Isaka, Yakobo, anaachwa Esau, unamfuata mpaka Yesu alipozaliwa, ambao unaona chimbuko la Wakristo ni kwa imani katika Yesu Kristo. Yep.
Okay. Ibrahimu alikuwa na watoto wake wawili.
Kuna mtoto ambaye alimpata na Hajir, lakini pia kuna mtoto ambaye alikuwa ni wa Sara. Na wengi tulikuwa tunawaza kwamba bila shaka wale watoto wa Hajir ndo ambao ni wa Palestina. Hii unaiwekaje? Wale ni wakina nani?
Issue ni kwamba hizi jamii baadaye zilizaliana mchanganyiko, kwa sababu baadaye walitawanyika. Sasa watoto wa Hajiri ambaye actually mtoto wake anaitwa Ishmael, hakuna maelezo ya kutosha kwamba yeye aliendeleaje. Na nafikiri kwenye Qur'ani ndo amemuelezea zaidi Ishmael, ambayo sasa Biblia haijaweka content ya kutosha juu ya Ishmael. Na kama nilivyokuambia, kwa sababu tulikuwa tuna trace imani ambayo Wakristo wanayo juu ya Yesu Kristo. Hiyo ndo maana unaona baadaye unamuona huku Isaka pia anatajwa, lakini Isaka alipomzaa Yakobo na Esau, lakini unaona pia Esau anatajwa upande huo. Sasa huku ndani kulikuwa na intermarriages, watu walizaliana wa aina mbalimbali. Lakini watu ambao walikuwa hawaingiliani kwenye kuzaa ni watu wa Israeli. Wako very strict. Actually kuna jamii moja tu ya Israeli ambao walizaliana nje na Waisraeli kwa Waisraeli wenyewe, ambao baadaye wakaitwa Wasamaria. Kwa hawa hata Wasamaria wenyewe unawaona pembeni na wenyewe walikuwa wanaonekana najisi. Kwa sababu hiyo tabia ya Waisraeli kutozaliana, huwezi kuona mchanganyo wa watoto wa Esau na Ishmael. Lakini wale wote wanakuwa regarded kama Waarabu. Yep.
Sawa, sasa tunatamani tujue hii vita ya Israel pamoja na Palestina ilianzia wapi kwa upande wa Biblia?
Ya, kwanza Biblia inaonyesha kwamba wa Palestina, au tutumie lugha ambayo ilikuwa inatumia Wafilisti, kwa sababu kuna lugha ambayo ilikuwa inatumika zamani na lugha ambayo inatumika sasa hivi. Kwa mfano, ukisema wa Yunani leo sio maarufu, lakini actually ni Wagiriki. Kwa hiyo ukisema Wafilisti mtu atawaza ni wale waliokuwa zamani, lakini actually ndo wa Palestina. Kwa vita vya Wapalestina ilikuwa ni uhasama ambao ulikuwa hapa tangu mwanzo, kama ambavyo ukisoma kwenye Biblia. Kanani mwanzoni ilikuwa inakaliwa na Wapalestina pamoja na makabila mengine na jamii zingine, ambapo Ibrahim alipopewa ahadi ya nchi. Kwanza Ibrahimu alifika mapema. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 12, alipoambiwa atoke, actually alifika Kanani. Walipoondoka Kanani wakaelekea Misri, wakakaa miaka 430. Kwa kwenye ahadi ambayo Ibrahimu alipewa, aliambiwa watarudi tena katika nchi yao. Alafu akarudi kwenye hiyo miaka 40. Na hiyo miaka 40 ina sababu yake, kama Biblia inaelezea vizuri. Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anawafundisha walikuwa hawaelewi kwa habari ya imani. Kwa hiyo alikaa miaka 40. Ambayo sehemu ambayo mtu mmoja alisema wangeweza kutumia hata siku 10 kufika walipotakiwa kufika, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao au kutokuamini kwao yale ambayo Mungu anawaambia, walitumia miaka 40. Alafu akafika wapi? Kanani.
Kwa kule walikaa miaka 400.
Wakaa miaka 430 kabisa.
Yes.
Ya, miaka mingi zaidi. Alafu baadaye wanasema kwa mkono wa Musa, Musa akiwa kiongozi wao, akawatoa kule wakaelekea Kanani, ambao baadaye walifika, ambao Yoshua aliwafikisha. Kuna maelezo ya kutosha kwa nini Yoshua ndiye aliwafikisha. Alafu nataka tu tufanye kwa ufupi hiyo. Alafu baada ya wao kuwa wamefika kule, Yoshua akiwa amewafikisha kule, wakawa wanakaa kwenye ile nchi, lakini hawakupata kirahisi pia. Walipigana vita kwa sababu ile nchi ilikuwa haijakaliwa na ng'ombe. Kulikuwa na watu. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo Wayahudi kupigwa na wao kupiga. Kwa hiyo kuanzia hapo walikuwa wanapigwa. Kwa hiyo sasa ukienda kutoka Yoshua unaingia Waamuzi. Kwenye kitabu cha Waamuzi Wayahudi walikuwa wanapigwa, alafu kinachofuata Wafilisti wanawapiga Wayahudi, kwa ikawa vita vya aina hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni vitu ambavyo kwenye Biblia ni vitu ambavyo vilikuwepo tangu zamani. Walikuwa wanapigana na wao wanakimbiza wengine, wanawateka wengine, wanapigwa, wanapigwa. Kwa hiyo lakini hivyo vita vyao vilikuwa sio vikubwa kama vilivyotokea baadaye, ambao ndio vilikuwa vizito sasa. Ambao kuna wakati walivamiwa sasa na Waashuru, Assyrians. Walivamia mwaka 722 kabla ya Kristo. Wao waliwapiga vibaya. Kwa kuna series ya mapigo ambayo yaliyotokea wakiwa tayari wako Kanani sasa. Na wakachukuliwa wakati mwingine wakapelekwa tena baadaye wakapigwa na watu wa Babeli. Wakapelekwa Babeli. Ambao baada ya kupigwa Babeli walirudi tena baada ya kukaa miaka 70 kule, ambao sasa hapo baada ya wakina Daniel ndo walirudi. Na kusoma kitabu cha Daniel. Waliporudi kule, kilichotokea tena kule wakapigwa tena na Persians, Waajemi.
Kwa hiyo natamani kujua ugomvi wao mkubwa ni kugombea eneo au ugomvi wao mkubwa ni wanagombea nini mpaka wao wanapigana?
Kwanza kulikuwa hapo kwenye Biblia kulikuwa na mambo ya imani. Yaani walikuwa wanapiga kama wasioamini.
Kwa ilikuwa mwanzoni ilikuwa sio ugomvi wa eneo. Ugomvi wa eneo ilikuja kutokea miaka mingi baadaye. Ambao sasa baada ya sasa nataka nikuonyeshe kwenye hiyo vita walipopigwa na Waashuru, wakapigwa na Wababeli, wakapigwa na Waajemi, wakapigwa na Warumi. Sasa Yesu alipokuja alikuta Warumi ndio wanawatawala. Sasa nimeona hivyo vita vilivyokuja, eh? Kwa hawakuwa huru, walikuwa wanaendelea kupata vipigo. Kila baada ya miaka kadhaa wanaendelea kupiga vipigo. Baada ya Warumi kutawala pale, baadaye ikaja ikatokea kuna mtu anaitwa Ottoman ambaye ni sultani. Yule ndo alikuwa mtu wa mwisho kuwapiga vibaya. Baada ya kupigwa wakakimbia wengi kutoka pale eneo ambalo leo inaitwa Palestina, japokuwa zamani ilikuwa inaitwa Kanani. Wakakimbia wengi. Kwa watu ambao walienea lile eneo walikuwa ni Wapalestina. Wakawa wamejazana. Walibakiza watu wachache sana ambao walikuwa ni Wayahudi au Waisraeli. Wayahudi ni lugha yao ya kidini kwa sababu ya imani yao, dini ya Kiyahudi, lakini wanaitwa Waisraeli kwa maana ya taifa. Baadaye wakawa wamekimbia, wakakimbia kwenye nchi mbalimbali, mamilioni ya watu. Mamilioni, kwa mfano walipokimbia wa milioni, Poland walikuwa milioni 3. Poland wenyewe tu. Urusi walikuwa milioni 2.5. Alafu Uingereza walikuwa milioni 3 na Ujerumani walikuwa nusu milioni. Umeona? Kwa hiyo ni jamii kubwa, angalia hiyo nchi kubwa ilivyo kwa nje. Kwa hiyo walibaki wachache pale. Walibaki wachache. Sasa kama kwa mfano
Kwa hiyo katika huo wakati walikimbia zaidi ya watu milioni 6.
yes, zaidi ya watu milioni 6 hawapo nchi yao. Yeah. Kwa tayari unagundua sasa kwa nini ilikuwa occupied na Palestina wenyewe. Walikuwa hawawezi na kuishi pamoja, ikawa state ya Palestina kutokea pale. Yeah.
Na hii nikirefer kwenye Biblia ndo inatimiza lile andiko kwamba mpaka watakaporudi kwenye nchi yao ndipo Yesu Kristo atakapokuja. Ni kwa sababu ya hizi vita zilizokuwa zinatokea zinawatawanyisha, au ilikuwa ni hiyo ni kawaida tu, haihusiani na mambo ya Biblia?
Actually hii na sita kidogo kuzungumzia ujio wa Yesu mara ya pili kuhusiana na hii vita, kwa sababu si mara ya kwanza wanapigana na wanapigana na kuchakazana, ila Yesu arudi. Bwana, kwa hiyo ni kawaida kabisa. Kwa hiyo Yesu arudi kwa sababu ya vita hivyo. Nikitumia layman understanding, ufahamu wa kuchache kidogo, tungetazama Biblia kwa jicho la Kristo kuliko kutazama kwa jicho la Israel. Japokuwa wengi wanataka watazame kwa jicho la Israel wakisema hiyo vita Israel inaelezea siku za mwisho, watapigana, watachakazana, lakini mwisho hautafikia. Sababu ya kufika mwisho, kama tukisoma kwenye Mathayo 24:18, asema na injili ya ufalme utahubiriwa hali kabla ya kuja kwenye ule mwisho. Kwa injili ingekuwa significance ya mwisho, lakini sio nini? Sio Wayahudi. Lakini watu wengi wakisoma wanaona, kwa sababu kuna mstari pia wanaotumia kwenye Mathayo 24 anasema kwa mtini jifunzeni. Yesu alikuwa anazungumzia kitu kingine kabisa. Yesu alikuwa anazungumzia habari za Israeli kuvamiwa wakati walikuwa Warumi pale, alafu na lile hekalu la Suleiman kubomolewa, ambayo Yesu aliwaambia, alilitaja, wakasema tumejenga miaka 46, wanataka kulibomoa ndani ya siku 3, japokuwa hawakumuelewa Yesu alikuwa anamaanisha nini. Maana Yesu alikuwa anazungumzia habari za kufa na kufufuka kwake. Alikaa siku 3 kaburini. Kwa baada ya hapo Yesu aliwaambia itavamiwa, Israeli itavamiwa na watachukuliwa wengi mateka. Tena akawa anasema mmoja aachwa, mmoja atwaliwa, ambapo baadaye watu wakalazimisha ile iwe unyakuo. Lakini ile sio unyakuo.
Lile andiko sio unyakuo,
Sio unyakuo.
kwamba mmoja atakuwa anasaga, mwingine sio atakuwa amelala, mwingine atakuwa mmoja anatwaliwa, mwingine anaachwa, sio unyakuo.
Ilikuwa inazungumza kuvamiwa kwa Yerusalemu na kubomolewa kwa hekalu la Suleiman, ambayo ilitokea miaka 70 baada ya Kristo, Anno Domini, mwaka wa 70. Sasa kinachowasumbua watu, mimi siku moja nilikuwa na argue, nikasema kwa mfano unaposema mmoja atwaliwa mmoja aachwa, ilikuwa ni habari za unyakuo, ya kwamba tuko hapa, mmoja anahoji, mwingine anachukuliwa, mwingine anaachwa. Sicho kinachozungumzia, kwa sababu Yesu alipokuwa anaelezea hivyo alitumia mfano wa safina ya Nuhu. Akasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Hiyo ndio ina pose challenge. Ilikuwaje wakati wa Nuhu? Nani alitwaliwa na nani aliachwa? Wakati wa safina ya Nuhu, aliyetwaliwa ni nani? Aliyeachwa ni nani? Common sense. Waliobaki ni Nuhu na watu familia yake. Kwa wale Nuhu na familia yake ni watu waliomwamini Mungu, si ndio? Wale wengine hawakumwamini, ndio maana hawakuingia kwenye safina, kwa sababu kila ambacho Mungu aliwaambia kupitia kwa Nuhu walikataa. Kwa nani alitwaliwa pale? Waliokuwa nje ya safina. Unajua kutwaliwa kuondolewa. Hawakuonekana tena. Aliyebaki ni nani? Nuhu na familia yake. Kwa hiyo haifai kwa rapture. Haifai kwa unyakuo.
Kwa sababu kwenye unyakuo tunavyojifunza sisi tunafikiri ni pale ambapo wenye haki wanaondolewa alafu wenye dhambi wanabaki. Kwa nataka kusema waliobaki kwenye safina ya Nuhu ni wenye dhambi? Hapana. Ni walioamini. Kwa sababu neno la Mungu lilikuwa limemjia nani? Nuhu, akajenga alichokisikia kwa mfano wa nini? Safina. Yeah. Kwa hiyo sio yenyewe. Kwa nini? Kwa context ya namna ambavyo Yesu amefundisha, alitumia mfano wa Nuhu na safina. Lakini alikuwa anazungumzia habari za Yerusalemu. Sawa? Yeah. Kwa sababu wengine walikuwa wanachukuliwa, wengine wanaachwa. Yep.
Turudi hapo kwenye
Kwa sababu walikuwa wanatafuta actually wanatafuta watumwa. Kwenye kuchagua watumwa, unachagua mtu wa kumchukua na mtu wa kumwacha. Huwezi kumchukua kila mtu tu.
okay. Kwa hiyo hawa wa Israeli waliondoka wakaiacha ile sehemu yao kabisa.
Yes.
Ilikuwaje?
Alafu
Wamerudi au nini kilitokea mpaka sasa hivi tunavyoona hivi vita?
sasa kuna kilichotokea sasa. Sasa baadaye wakajikuta wako nje kule. Kuna mtu mmoja anaitwa Theodor Herzl. Huyu Theodor Herzl alikuwa ndio alianzisha movement inaitwa Zionism. Zionism ilikuwa uzayuni kwa lugha ya Kiswahili. Ilikuwa ni kuwahamasisha Wayahudi au Waisraeli warudi nyumbani kwao. Kwa akajitahidi kwenda kwa Ottoman. Akaongea nao, tunataka kurudi nyumbani. Ottoman akamtolea nje. Akamwambia hamna kitu kama hicho. Ottoman bado ndio sasa hivi alikuwa anamiliki Palestina, anawatawala. Sawa, anawatawala. Ilikuwa ni koloni la Ottoman. Ilikuwa inaitwa Ottoman Empire. Ndio alikuwa anaimiliki kama vile Uingereza ilikuwa inaimiliki Tanzania. Kwa hiyo unamfuata Mwingereza, tunaomba turudi kwetu. Hapo mmebaki wachache tu Palestina. Hapo sasa hivi inaitwa taifa la Palestina. Israel haiko kwenye ramani. Si mmefutwa? Ni kama vile Tanzania waondolewe watu, wabaki watu 200. Watu 10,000. Alafu ijae Kenya. Kwa actually itaonekana kama ni ya nchi ya Wakenya. Kwa hiyo inaonekana kama sasa sio ni nchi ya Kenya. Kwa sababu mmebaki wachache, hamna significance. Uongozi uliopo ni umeona. Japokuwa zamani mlikuwa mnajichanganya wote. Kwa sababu ilifika hatua wanaotafutwa kuondolewa na kuuawa duniani ilikuwa ni Wayahudi. Kwa Wayahudi ilikuwa wanatafutwa kuondolewa kwa nguvu sana. Kwa baadaye walipoenda kule wakakataliwa. Akaenda kwa Uingereza na wenyewe wakakataa. Alafu baadaye Uingereza ikapiga Palestina. Ikaiteka Palestina. Kwenye hivyo baadaye mwaka 1917 huyo ndugu akaenda akasema tunaomba turudi kwetu.
Hapo wakati huo Ottoman ameondoka ni Mwingereza.
Mwingereza. Actually huyu nani alikuwa ameshafariki, Theodore alikuwa ameshafariki. Kwa hiyo Wayahudi wakataka kurudi kwao wakati anatawala nani sasa? Mwingereza. Waligoma kupewa. Lakini wakati wa vita vikuu vya kwanza vya dunia, Uingereza ikataka msaada wa Wayahudi.
Okay.
Yes. Kwa walipotaka msaada wa Wayahudi, Wayahudi wakataka, sawa, kama wataka tusaidie kwenye kupigana vita vya kwanza vya dunia, turudishie wapi? Nchini kwetu. Kwa vita ikapigwa pale. Vita ikapigwa, vita ikapigwa, vita ikapigwa. Baadaye kwenye hivyo vita vya kwanza vya dunia Uingereza ilikuwa na nguvu. Ya, baadaye kilichotokea, nani waliishiwa nguvu hao? Nani wanaitwa nani hao? Waingereza waliishiwa nguvu baadaye. In fact walipoishiwa nguvu wakawa wanaondoka. Hakwe sasa ngoja turudi nyuma kabisa. Kabla ya wao kuanza kuondoka, huyu ndugu anaitwa Theodore alianza kutumia nguvu ya ajabu kidogo. Alichokuwa anafanya ni kwamba sasa anawaambia Wayahudi wenzao, si tumenyimwa kwenda kwetu, sisi twenda kule tuone watu malandlord wanaomiliki ardhi, nunueni mashamba. Kwa wakanunua mashamba na wakamiliki, wakaanza kuwa wengi. Kwa walitumia tekniki hiyo. Kwa kuna familia moja ya Kiyahudi ambayo ilikuwa ina nguvu sana, nimesahau jina lake. Wao wakawa na support Wayahudi wanaoenda kule kununua mashamba. Ghafla Wayahudi wakaanza kuongezeka huko Israel. Wakawa kama nusu ya raia walioko kule. Taratibu tu, kwa sababu hiyo ndo uzayuni maana yake. Walikuwa wanarudi taratibu na walikuwa wanatumia nguvu ya kiuchumi. Unaenda kule, wenzako si wako nyumbani wamelala, wewe ukienda bado unanunua shamba, unajenga. Wakawa na treni mpaka treni zao. Ghafla mataifa mawili yakakaa sehemu moja, Palestina na Israel.
Ambayo ndio Palestina na Israel.
Kwa tayari sasa mchanganyo ukawa mzuri. Sababu sasa sio Palestina peke yake, na Waisraeli walikuwa huko ndani. Wakaanza kujenga mji wao Tel Aviv kama mji wao kwanza. Wakaendelea kuimarisha ule mji, wamefika mahali sasa baadaye Uingereza ikataka msaada, Sababu tayari ilikuwa imepata nguvu, ikasaidiwa kwenye vile vita vya kwanza vya dunia. Baadaye kwenye vita vya pili vya dunia mambo yakawa mazito kidogo. Kwa hiyo Israel, Uingereza ikawa inaachia mataifa pamoja na Palestina. Kwa sasa Umoja wa Mataifa ikaachiwa hiyo. Umoja wa Mataifa ikaamua kwamba igawe Israeli. 55% wapewe Wayahudi, 44% wapewe wa Palestina. Kwa hiyo kabaki Yerusalemu ambayo ilikuwa wanashirikiana ile 1%. Kwa hiyo wakawa
Wanashirikiana kwamba ni sehemu yao wote wawili.
wote wawili wanaweza kwenda kwa sababu ya misikiti, mambo ya kihistoria yanayohusiana pale, imani zao, imani issue ni imani pale. Kwa wakaamua kubaki pale. Msikiti wa Suleiman ulijengwa pale na wa Palestina pia wamejenga msikiti wao pale kwa mambo ya imani ya Kiislamu. Kwa hiyo ikaenda mpaka hapo. Kwa hiyo Waarabu hawakukubali, japokuwa Israeli walikubali. Kwa vita vikaanza vingine. Wakati huo wakawa wanasaidiwa na nchi kama tano hivi, Misri, Lebanon, Jordan na nchi zingine zikawa kama tano hivi. Zikapigwa pande zote mzee. Alafu Israel wakapiga mtu, wakashinda. Kwa hiyo akatulia. Mwaka 1967 vita vikawa choroko choroko, zilikuwa vimepigana pigwana bado. Ikapigwa tena. Sasa wakati ule kipigo cha kwanza waliendelea kubaki na West Bank, ukanda wa mashariki, ukanda wa magharibi, Gaza na sehemu nyingine ndogo. Lakini sasa ilipopigwa mara ya pili wakaamua kuchukua West Bank, ukanda wa magharibi, wakachukua Gaza, alafu wakachukua na peninsula ya Sinai. Kwa hiyo wakawa Israeli sasa wamechukua eneo kubwa. Ghafla Wayahudi wakawa ndo watumwa kwao. Wakaanza kukimbia nani wa Palestina. Wakaanza nao kukimbia ambao Waislamu wanaitaga Nakba, ambao sasa watu zaidi ya 750,000 wakaanza kukimbia kwenda kwenye nchi zingine. Kwa hiyo waliokuwa wanakimbia sasa ni wa Palestina. Kwa hiyo wakaanza kuwa dominated. Kwa vita vikawa ni to and fro hapo, wakaanzisha wakina Hezbollah, wakina Hamas kupigania, na wakawa wanapata support kwenye haya mataifa ambao haikubali Israeli iwepo.
Okay.
Yep.
Sasa hichi kinachoendelea sasa hivi natamani kujua kiko vipi, nini ambacho ni chanzo cha hii vita sasa hivi, na je inaathiri vipi na inahusiana vipi na masuala ya dini? Ilitabiriwa kwenye Biblia kwamba itatokea au ni kitu tu kimetokea hapo katikati?
Yep. Kwanza ukisoma kabisa kuna school of thoughts kadhaa ambazo zinasema walipoingia Kanani walitakiwa waondoe kabisa makabila yaliyoko pale. Kwa walipiga wakaacha wengine ambao wale wakageuka kuwa mwiba baadaye kwa Israeli, kama ambao pale iliandikwa pale. Kwa waliendelea kubaki pale na wakaendelea kuwasumbua mpaka leo na kesho. Kwa sasa hivi issue ni ardhi, issue ni ardhi. Yeah. Issue ni ardhi. Nani akae wapi? Hawa wanataka hapa, hawa wanataka hapa. Hawajawahi kukubaliana. Wayahudi wenyewe wanasema sisi hatuwezi kuweka silaha chini, kwa sababu tukiweka silaha chini ni kama tutaondolewa, tutafutwa kabisa. Kwamba wengine wana mpango wa kuondoa kabisa Israeli kwenye ramani ya dunia. Hiyo ndio perception ya Wayahudi. Kwa hawataki kabisa kuweka silaha chini. Kwa hiyo imekuwa ni wanashtukiana, huku Hamas au Hezbollah wanapiga, alafu Israeli inajibu. Sasa inakuwa na mambo ya dini kwa sababu kuna mistari kadhaa Wakristo wanaitumia. Kwa mfano, Wakristo wanaona kuitakia amani Israeli ni baraka. Lakini nafikiri wanasoma vibaya ile Zaburi unayosoma itakieni amani Yerusalemu, kwa kufanikiwa kwake mtafanikiwa. Daudi alikuwa anaandika specific kwa ajili ya Wayahudi kwa kuitakia amani Yerusalemu kwa sababu alikuwa anafanya kazi pale. Lakini wewe kama uko Dar es Salaam unatakiwa kuitakia amani Dar es Salaam. Dar es Salaam ikiwa vizuri na wewe ndo kwa mzunguko wa fedha ukiwa vizuri Dar es Salaam na wewe ndo unakuwa vizuri. Lakini practically kwa utaya kuna msimamo wa Kristo wenye msimamo wa kikatili, kwa sababu wapo wanaoona wakipigwa Wayahudi wanaumia, wakipigwa Palestina wanaumia, na kuna pia Waislamu pia ambao wakipigwa wa Palestina wanaumia, wakipigwa Israeli wanafurahi. Wako watu aina hiyo. Lakini imani ambayo tunajifunza kwa njia ya Yesu Kristo inatufundisha kuwapenda watu wote pamoja na maadui zetu. Tusingeomba zaidi wao waharibiwe, tungeomba zaidi amani iwepo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka watoto waokolewe na wapate kujua kweli, ikiwa ni pamoja na Wapalestina. Mimi nasemaga, mimi nikiwa kama missionary sasa hivi, alafu nimepelekwa Palestina, nimehubiri kanisa langu lina watu 50,000, alafu nimepigwa bomu na Israel. Alafu mimi nitajisikiaje? Na missionary nimehubiri miaka 50 pale, nimepata kanisa lenye watu 500. I won't feel good. Yale maombi lazima yatakuwa magumu. Ukiwa nje huku, si tunaona wao hawa wanaonewa na wale wanaona hawa wanaonewa. Lakini wale watu ni ndugu. Wale watu walitakiwa tu wapatane, kwa sababu Unaona hawa wana ahadi ya kukaa huku, hawa wana ahadi ya kukaa huku. Wangekaa pamoja, maana tayari wameshajichanganya.
Kwamba unazungumzia kwamba Israeli na Palestina iwe ni nchi moja.
Wanaweza wakakaa pamoja kama ndugu, kwa sababu kama Yerusalemu waliweza kukaa wote, hawa wanaabudu hapa, hawa wanaabudu hapa, na wanakaa pamoja. Kwa nini wasifanye hivyo hata leo? Au wakubaliane kugawana, lakini ilishindikana. Walipogawana 55 kwa 45 ilishindikana. Vita hivyo ipo mpaka leo kwa sababu huo mgawanyo haukukubalika. Kwa Israel, wa Palestina na waliokuwa wanaunga mkono ambao ni mataifa kadhaa ya Kiarabu yakawa wanaipiga hiyo nchi.
Sasa mimi nataka kwa kumalizia, wewe ni mtumishi wa Mungu, sisi tusimame wapi kama kanisa? Tusimame wapi? Msimamo wetu kama kanisa uwe ni nini?
Kwanza, jambo la kwanza, Wakristo wangejifunza kwa Yesu Kristo ambayo ndio Bwana wetu. Alipokuja alikuta ile fesi ya Warumi kutawala Misri inapigwa, na hakuingilia kisiasa. Alitaka zaidi watu waokolewe. Unajua watu wakiokolewa inajenga zaidi imani, watu wakiokolewa inajenga zaidi imani na watu watapendana zaidi. Lakini yeye aliendelea kufundisha imani na alitaka kumfanya mfalme mara mbili akakimbia. Hata alipofufuka aliulizwa swali na wanafunzi wake kwenye Matendo ya Mitume 1. Anasema, je, kuanzia mstari wa 5, je, huu ndo wakati utakaowaletea Israeli ufalme? Sababu walikuwa utumwani, wanataka warudi kwenye enzi za kina Daudi, walikuwa powerful, warudi tena. Sasa hivi walikuwa utumwani. Yesu akasema hayo hayawahusu. Akasema kwenye mstari wa 8 anasema, lakini nyinyi mtapokea nguvu atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, Yudea, Samaria na miisho ya nchi. Kwa focus ikawa ndo hiyo ya Yesu. Mpaka leo Wakristo wanatakiwa focus kuhubiri Injili. Nasema tena, wanatakiwa focus kuhubiri Injili. Ikiwezekana wawafikie Waislamu wote waokoke. That could be safe. Hicho ni kitu ambacho kitaonekana kigumu, lakini ndo kinachohitajika. Huo ndo moyo wa Mungu, watu wote wamwamini Mungu na waokolewe. That's best. Issue nyingine ni kwamba mambo hayo yasingekuwa ya Kikristo na ya Kiislamu, ingekuwa nchi na nchi, kwa sababu ni jambo la kisiasa. Issue ni kwamba inapovutwa iwe ni mvutano wa kidini, inachochea zaidi. Inachochea zaidi na watu wanaendelea kupigana. Ya, kwa sababu kama mimi naanza kuombea Israeli alafu siombei Palestina, maana yake nataka Palestina iondolewe. Kama Muislamu anawaombea Wayahudi, waombea wa Palestina, alafu na wa Palestina waondoe Wayahudi, na kuwa sienende katika upendo. Kitu ambacho sicho Yesu alichofundisha katika maisha yake akiwa hapa duniani. Kwa hiyo imani yetu tunamtazama Kristo. Unabii wote kwenye Agano la Kale ulikuwa unazungumzia habari za Kristo na kazi yake ya ukombozi. Wakristo angesimama kuhubiri hiyo, watu wengi zaidi wangebadilika. Hata mioyo ya watu ambao wanaona ukatili wa kuua wengine ni kitu cha kawaida ingegeuka kuanzia pale. Kwa mimi ningewashauri Wakristo zaidi waombe juu ya amani pande zote kuliko kusema tunaitakia utulivu Israeli alafu Palestina aendelee kupigwa. Kama unajua na umekaa kwenye mafundisho ya Mwokozi, ungetenda kama Mwokozi wako. Alisemaje? Waombeeni wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Chemchemi moja haitoi maji ya aina mbili, mabovu, maji matamu na machungu. Kwa upendo zaidi ungefanya kazi yake.
Asante sana mchungaji.
Nashukuru sana.
Tumemsikia mtumishi wa Mungu na yale aliyozungumza, ikiwepo ni historia ndefu aliyotupitisha kuanzia kabila la Israeli pamoja na Palestine lilipoanza, vita vilipotokea na mpaka sasa ambacho kinaendelea. Lakini rai kubwa aliyoitoa kwetu ni kuwa na mioyo ya Kristo, yani kuwaombea amani, tusilaani bali tuwabariki wote, Israeli pamoja na Palestina, na ikiwezekana siku moja nchi zote mbili ziweze kuishi pamoja kwa amani na upendo. Asante sana wewe uliokuwa pamoja nasi. Hii ni Clouds Digital, mimi naitwa Favi, tuendelee kuwa pamoja.